Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sote kukusanyika hapa na pia kuiona siku ya leo na kutufanikisha mambo mengi ambayo tuliyahitaji kwa Mungu. Lakini pia ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuweka mazingira mazuri sana ya uwekezaji nchini, na kwa sababu hiyo basi haya yametokea. Unajua uwekezaji ni mkubwa sana. Wakati mwingine wa Tanzania hatuwezi sisi wenyewe, lakini tunapopata wenzetu wa nje, tunapokuwa pamoja wakaleta nguvu zao na tukachanganya na sisi kwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia na rasilimali ambazo zinamilikiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, unakuta tunabadilishana uzoefu, kila mmoja anafaidika kwa namna yake na nchi yetu kufaidika na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isingekuwa juhudi zake leo tusingekuwa hapa tulipo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi isingekuwa na sera nzuri, leo hii tusingeweza kuwekeza hapa Tanzania. Lakini nashukuru Mungu kwa ardhi ambayo Mungu ametupatia. Lakini baada ya Mungu kutupatia, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ikaona iweke mazingira mazuri kwa nchi yetu ambayo Mungu ametupa, na leo hii tumeanza kufaidika nayo. Hivyo basi niwashukuru sana ndugu zangu wote, niwakaribishe katika kiwanda chetu hiki ambacho kinamilikiwa na Mtanzania pamoja na ni mzawa pamoja na wageni wa Kichina. Nawakaribisha sana katika uzinduzi huu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake ya kuitazamia Tanzania ya 2050 kupitia wawekezaji. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, na sisi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji, lakini tukiendelea kulinda amani na utulivu. Wawekezaji hawezi kuja Tanzania kama amani na utulivu itakuwa hakuna. Kwa hiyo wazazi na walezi, vijana, tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawakumbusha kulinda amani na utulivu katika nchi yetu. Kila mmoja wetu akae balozi wa amani ili haya maendeleo makubwa tuendelee kuyapata. Lakini pia wawekezaji hawa wanatuletea ajira. Tunaona hapa vijana wetu wameshapata ajira, lakini pia wanachangia pato kubwa sana la nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee kulinda amani ili wawekezaji waweze kuja. Lakini tunawashukuru wawekezaji kutoka China. Nchi yetu ina amani, nchi yetu inawapenda sana na mahusiano mazuri na nchi ya China. Waiteni na wengine waje kuwekeza katika taifa letu. Taifa letu ni tajiri sana na maliasili nyingi. Njooni mwekeze, njooni muongeze uchumi wenu, lakini si pia mkuze uchumi wa taifa letu. Sisi taifa letu linategemea sana sekta binafsi. Kwa mtakapokuja kuwekeza katika nchi yetu, basi na sisi tutakuwa tunakuwa kiuchumi. Kwa tunaomba sana njooni Tanzania. Tanzania inawakaribisha sana kuja kuwekeza ili na nyinyi mupate na sisi tupate, tuendelee kukua kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na uwekezaji huu na uko tayari kuzindua na unaokaribisha na wengine kuja kuwekeza Tanzania. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.